Mvutano ambao kwa sasa hivi umekuwa ukiendelea baina ya chama cha Chadema pamoja na chama cha CCM kuanzia kwa wananchi, lakini pia na wadau mbalimbali wa kisiasa, ambapo watu wanaona kwamba katika maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2025, ambapo kila mmoja anatamani kuweza kumwona RC kuwa na ubora zaidi wa kuweza kusimama katika mikutano tofauti tofauti na kuweza kukizi zile haja za wananchi ambao wamekuwa wakikabiliana na changamoto tofauti tofauti. Na huko pia Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye pia na yeye ni miongoni mwa viongozi ambao ni makamu mwenyekiti kwenye chama Chadema, aliyekuwa na zile tuhuma ambazo bado hazikuwa na ukweli ndani yake na bado hazikuwa na uthibitisho wa kuweza kula rushwa ndani ya chama, ambazo zilikuwa ni sehemu ya tetesi na watu wengi walikuwa wakiamini kwamba huenda ikawa ni kweli, lakini bado uthibitisho haukuweza kupatikana. Hivyo watu wanaamini kwamba ni wakati sahihi kabisa wa hivi vyama viwili viweze kuwa katika maandalizi, lakini pia viweze kuingia uwanjani katika kampeni huru za vyama tofauti tofauti, licha ya kwamba inaonekana chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeonekana kuwa kiko weak sana kutokana kabisa ushawishi ambao watu wamekuwa wakiutegemea kutoka kwa viongozi wakubwa kama mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe pamoja na makamu wake mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambapo kila mmoja amekuwa akichagua upande wake, na kuna baadhi ya watu wanaamini kabisa kwamba miaka 5 ni ya mama rais wetu Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ila kwa wale wengine ambao watakuwa wanaenda tofauti, basi nafikiri ni nafasi yako pekee ya kuweza kuzungumza. Kama ni mama, basi toa sababu ambazo pengine zinakufanya pia mapenzi yako na wewe yaweze kwenda kwa Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan.